Mambo vipi?
Poa.
Nimeona umevalia jezi ya Yanga. Je, unawaambia nini mashabiki wa Yanga wenzio ambao waliokata tamaa?
Nawaambia kuwa wasikate tamaa, maana matokeo bado tunayo.
Wewe unamtegemea mchezaji gani pale mbele ili aende akakuonyesha maajabu siku ya kesho?
Mchezaji wangu ni yule yule Fiston Kalala Mayele, ataenda kutetemesha wananchi siku ya kesho.
Sawa sawa. Je, wewe kama wewe, mvua siku zote ilikuwepo hakuna. Leo mvua imenyesha na kesho ndio game, unaonaje? Simba wanashiriki katika hili
Hapana, hii ni aina tu ya hali ya hewa.
au sio bwana? Unataka kuambia nini marafiki zako, labda mashoga zako, kama nani unamjua shoga yako ama rafiki yako ambaye yeye ni mshabiki wa Simba, unamwambiaje? Hebu mtaje jina alafu mwambie, unamwambiaje?
Namwambia Amani kuwa asubiri matokeo.
Jina lake sasa natakiwa umtaje, bwana rafiki yangu mtu fulani, taja hivi na hivi. Haya.
Rafiki yangu Amani Eliki, nawaambia kuwa kwa siku ya kesho Yanga tunasubiri matokeo ambayo yataenda kufurahisha wananchi.
Au sio? Au sio? Unawaambia nini Watanzania?
Nawaambia Watanzania kuwa kesho, kwa siku ya kesho wote tukae kwenye televisheni zetu tuangalie wananchi wakiwa wanatuwakilisha kule nchini Algeria.
Sawa sawa. Nataka nikwambia kitu kimoja. Mwanadada yeye ndio kama yeye amejitokeza na kusema hapa tuko katika soko la Mabibo ambapo yanapatikana vitu vingi sana kama mazao, mboga mboga, paka mavitunguu, maviazi vile vile. Tuko na watu kibao, marafiki zetu kibao tupo nao ambao wanatusapoti. Tunamtafuta mshabiki mwingine wa Simba pamoja na Yanga vile vile, tuweke kama dabi. Nataka niweke dabi hapa pamoja. Saluti sana, kaa hapo hapo ulipo, ngoja tuwatafute hawa watu. Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, wananiita Abi Mastori katika kipindi chako pendwa kabisa ambacho kinaitwa maoni ya mashabiki. Leo niko na mashabiki tofauti tofauti leo kati ya Simba na Yanga pia. Je, wao wana maoni gani katika kipindi hichi ambacho kilipo sasa hivi hewani? Ngoja uwaone mashabiki ambao wao kama wao wapo karibuni sasa hivi na wanakwenda kusema kitu gani. Mambo vipi?
Fresh vipi kiongozi?
Fresh kabisa. Mimi wananiita Abi Mastori, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mudi Mbonde.
Sawa sawa. Wewe ni mpenzi ama mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba au ni mpenzi wa Simba kindakindaki.
Sawa sawa. Sasa mashabiki nao vile vile wanataka kujua wewe kama wewe una maoni gani katika timu ya Yanga ambapo pale kesho kuna kipute pale nje. Je, wewe kama wewe unawaambia nini mashabiki wengine wa Yanga ama wa Simba?
Yaani mimi nataka kuhakikishia kwamba Yanga kesho atoki. Na mvua hii inaonyesha hapa mvua imeenda mpaka Moro wapi Algeria. Na Mayele akishaloa mvua atetemi, kwa sababu akumbuke tarehe 16 mvua ilinyesha, Mayele ya kutetema. Na juzi hapa walivyocheza na wale jamaa Jumapili iliyopita mvua ilinyesha, Mayele ya kutetema. Kwa hiyo Mayele kwenye mvua kwanza atembei. Hilo litambue. Na wenyewe wanaenda kule wanasema kwamba wanaenda kupindua meza. Waarabu hawana meza. Waarabu wana mikeka. Kama wanataka kupindua meza Yanga, waje Kariakoo, waende Mbagala au Tegeta akapindue zile meza za wafanyabiashara. Lakini sio kwamba waende Algeria wakapindue meza. Kule meza hamna, kule kuna mikeka kiongozi.
Sasa mimi kama mimi nasemea wewe ni mshabiki wa Simba. Kuna kitu kinaitwa uzalendo. Sasa wewe mbona kama vile hauna uzalendo na unatoa maneno makali?
Kuhusu upande huu hapa uzalendo ni hakuna. Kuhusu upande huu hapa ni uzalendo ni hakuna, kwa sababu uweke uzalendo kitu ambacho na matumaini nacho. Hapa ushapigwa mbili, unaenda kule unataka kuonyesha uzalendo aina gani? Basi utakuwa na roho ya paka. Sababu hata kama ukipigwa nini watu wanasema kwamba kafa, kumbe bado hujafa. Lakini kwa hapo bwana, mimi sina uzalendo wa staili kama hiyo.
Kwa hiyo wewe mimi nataka nisemee ama kama vile tunajadiliana.
Yanga tayari
Wewe kama wewe kipindi ambacho hichi ambacho unatolea maneno makali Simba wa Yanga. Je, wewe kama wewe unaonaje? Haya maneno yako yako sahihi katika ubazi wa pili?
maneno yamenyoka, maneno yamenyoka na maneno yako mubashara. Ili uweze kuamini bwana Abi My Story, mimi naweka buku, wewe tafuta jiwe uweke. Kama una uhakika kwamba Yanga anaweza kupindua meza, mimi naweka buku, wewe tafuta jiwe uweke.
Bwana, nataka nikwambie kitu kimoja ambayo wewe sasa hivi unatutazama. Katika maoni haya ambayo anayatoa mshabiki wa timu pinzani ama klabu bomba ile ya Simba, mimi naona kama hayako poa. Wewe kama wewe, je, unayachukuliaje maoni ya huyu? Labda wewe na vile vile uko kama huyu.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga Sports Club. Dar es Salaam Young Africans.
Yanga Sports Club. Sasa mtani wako maneno ambayo anayesema wewe unakubaliana naye?
Mimi sikubaliani nayo kwa sababu ni maneno ya kwenye kahawa tu. Mpira wa miguu ni mchezo wenye matokeo katili. Yanga anakwenda kufanya maajabu ambayo hajawahi kutokea katika maajabu 9 ya dunia. Ila kesho inakuwa ni ajabu la 10 kwa sababu anakwenda kumpiga mtu goli 3 bila pale pale kwake.
Huyu bwana ameniambia mimi kama ninaweza niweke jiwe, alafu yeye anaweka buku. Je, unakubaliana naye?
Mimi sikubaliani naye kwa sababu buku lake bora angenunua ugoro tu avute kwa sababu litapotea bure. Yanga anakwenda kufanya maajabu ya 10 ya dunia ambayo hawajawahi kutokea.
We bwana, sikiliza nikwambie kitu kimoja ambayo wewe sasa hivi unanitazama live, au sio bwana? Wananiita Abi Masoli. Hichi kipindi kinaitwa Maoni ya Mashabiki. Usichukie maneno ambayo anayasema mpinzani wako ama mtani wako. Inabidi tufurahie chochote kile kinachowezekana. Mimi namkubali huyu bwana mkubwa. Je, una ushauri gani ambao unataka kuwapa Yanga?
Nataka kuwapa kwanza, kabla ya Yanga, nataka niwape ushauri wale wanao wataka kuangalia mpira kesho. Waache shughuli zao saa 4 usiku waende wakaangalie burudani. Ni sawa sawa na mtu anataka kwenda kuangalia kitu kizuri kabisa. Hawa washabiki wa Simba walikuwa wanaangalia Ottoman. Ottoman ishaisha, sasa waende wakaangalie boli kesho. Na Yanga ninachowashauri, wasiwe na haraka, wasiwe na papara, watulie.
Wewe.
Mambo yanakwenda kufanyika mazuri. Tunakwenda kufanya mambo ya ajabu ambayo hayajawahi kutokea. Wasiwe na wasiwasi, kula msosi wako, kunywa maji, tuliza boli, angalia boli. Mambo yanakwenda kuwa mazuri. Yanga anafanya maajabu.
Unamwambia vipi mdhamini ambaye sasa hivi anakudhamini wewe?
Mdhamini nimwambia mimi kwanza endelee kuweka pesa, timu endelee kufanya vizuri kwa sababu kombe tunakuja nalo. Tunalishusha kombe hapa Dar es Salaam, tunachukua kwa Mwarabu.
Haya maneno yako sio kilio baadaye.
Hamna kilio. Mimi nina uhakika kabisa asilimia 99.9 na nusu. Yanga kesho anachukua kombe.
Wewe bwana mkubwa, je, unasikia maneno ya mwenzako mtani wako?
Huyo anaongea kwa sababu anachoongea akielewi, na pale alikofikia kwanza ategemei kwamba angeweza kufanya vitu kama vile, isipokuwa pale alikofikia sio kwa uwezo wake yeye, au huo ni uwezo wetu sisi, kwa sababu sisi ndio tutengeza makubwa Afrika, sio Tanzania. Nadhani mwenyewe Simba Sports itamkwa Simba Sports, hata mtoto mdogo alikopo tumboni, yaani mtu ambaye hajazaliwa Simba anaijua. Ushaelewa? Sasa ukiniambia kwamba kesho kuna maajabu 9 ya dunia, sio ya 10 ya dunia, hata atakuwa maajabu 35 ya dunia ndio anaenda kuyafanya Yanga. Lakini sio kwa kuchukua ubingwa.
Ingekuwa timu yako ndio imefika pale walipofika Yanga, je, ungewapa ushauri gani?
Kwa Simba, mimi Simba sina dauti nayo. Simba yani hata kama ukiamsha saa 8 ya usiku saa ngapi, Simba ndio anacheza na vilabu vyote vikubwa duniani. Simba akacheza na Mzungu, haifitiki. Simba vilabu vyote vikubwa vya Afrika kavifunga. Sasa huyo anakuambia kwamba kesho naenda kuchukua kombe wapi? Yuko Algeria. Niambie kaifunga kilabu gani kubwa ya Afrika?
Nataka nikwambie siku zote ukiwa mbea sana mwisho wake unakuja kuwa mshambenga, na ukiwa sana wewe ni mnoko ama una maneno mabovu, baadaye unaweza ukawa mchawi. Ngoja tumalizie na ndugu yetu wa Yanga. Wewe kama wewe ndio ukipewa ile timu unapanga kikosi chako, unaweza ukapanga nani pale mbele?
Pale mbele kwanza anamaliza Mayele, ambaye ni mtu wa kumalizia shughuli. Pale atakuwepo Mayele, atakuwepo Aziz Ki, hapa nyuma patakuwa pana ule Msonda. Biashara imeisha. Sisi tunamaliza kila kitu.
Kesho.
Alafu huyu bwana amezungumza kitu kimoja kwamba eti Yanga kaifunga timu gani kubwa? Timu Mazembe sio timu ndogo. Timu Mazembe amekufa huko, amekufa kule. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Wasiishi kwa kukalili. Mimi ninachotaka kuhakikishia washabiki wote wa mpira wa miguu, kesho Jumamosi saa 4 usiku waache shughuli zao zote waangalie burudani ya mpira. Yanga anakwenda kufanya maajabu makubwa.
Ase.
Tunakwenda kumfunga mtu. Anasema yote yo Simba ni timu inajulikana. Simba na Yanga, Simba Yanga inaanza kujulikana kabla ya Simba. Simba imekuja kutoka kwenye mgongo wa Yanga. Yanga ndio kila kitu, ndio mpango mzima. Kwanza sio rahisi mtu kusema Yanga. Ukitaka kuitaja Yanga kwa heshima utakuwa utangulize neno Dar es Salaam Yanga Africans. Sio unasema tu Yanga, unaivunjia heshima.
Au sio? Au sio? Au sio? Nataka nikwambie kukonda kwa mbwa sio lawama ya mbwa, bali lawama ya mfuga mbwa, labda mfugi vizuri. Mashabiki leo hii wengine kabisa yani wamejawa na morali na kuamini kwamba kombe litakuja hapa Tanzania. Na mashabiki wengine wa Simba wao wanachokisema bora kombe libaki kule kule kwa sababu ya kitu kimoja, huenda kama vile wa jamaa watatamba sana. Nataka nikwambie kuna mtu mmoja aliwahi kusema ukimuona mbuzi juu ya mnazi basi ujue amepandishwa. Je, wewe unataka kuniambia nini? Neno la mwisho.
Yaani huyo mbuzi juu ya mnazi ndio Yanga atakuwa ni mbuzi yuko juu ya mnazi. Ina maana kulichukua kombe Yanga sawa sana mbuzi kumwona kapanda juu ya mnazi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza blaza, ufute ndoto yako kwamba Yanga anaweza kuleta kombe hapa. Haijawahi kutokea na haitotokea.
Bwana, ile papa kama vile tunamaliza, au sio bwana? Tunaenda mapumziko. Utaangalia kitu gani cha kuchambua ama cha kujadili? Na mimi wananiita Abi Masoli. Kaa hapo hapo ulipo ujue kuna kitu gani ambacho kinakuja. Tuko katika mtaa huu wa mapambano hapa, tuko kwa mafundi zaidi, na kama vile vile ukitaka kuwapata mafundi wa masofa na ukitaka kuwapata mafundi wa vitanda, hawa wote ninazungumza nao ni mafundi vile vile. Je, kama unataka kukupata kwa namba gani?
Wananipata kwa 0753 4028 Kagoma Ramso.
Na wewe kama unataka kukupata
Mimi napatikana kwa namba 0717 46 47 56.
kwa jina?
Mohamed Mbonde.
Aise, hapa nilikuwepo na Mbonde, alafu vile vile nilikuwepo na fundi Lama vile vile. Saluti sana kwako wewe ambaye ulikuwepo unanitazama sasa hivi. Hichi ni kipindi chako pendwa ambacho kinaitwa Maoni ya Mashabiki. Saluti.